Unajua kukwama kwangu, lakini jioni ya leo ninaomba nguvu zako ili zinisaidie katikati ya hayo mazingira, nisije nikabadilika kwa siri, nisije nikageuka kwa siri. Ya Yona, kwenye kitabu cha Yona mlango wa 2 mstari wa 1 mpaka mstari wa 10, Yona akiwa kwenye tumbo la samaki akaomba kule kule, akakulilia wewe, akakupazia wewe sauti, akasema, Bwana, naomba nisaidie, naomba nisaidie. Kama Yona katikati ya tumbo la samaki bado alikukumbuka wewe. Mimi ni nani nikakuacha wewe? Mimi ni nani nikakaa mbali na wewe? Mimi ni nani nikakimbia uso wako? Nisaidie Yesu, nisaidie Bwana, katikati ya mazingira, katikati ya vishawishi ninavyokutana navyo kwa namna yoyote ile, nguvu zako Bwana ninaomba zinisaidie, niendelee kuwa imara, niendelee kuwa imara, niendelee kuwa imara, niendelee kuwa imara, niendelee kuwa imara katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba msaada wako, naomba msaada wako, naomba msaada wako. Yako maeneo nimekwama, yako maeneo nimekaa chini, yako maeneo nimewasikiliza, yako maeneo nimewasikiliza. Mungu uliye hai, na saa nilipowasikiliza, oh, nikakukana wewe. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, mahali hapa ninapopita, mahali hapa ninapopita, hii hali ninayokutana nayo, wewe upo, wewe haujanyamaza, haujakaa kimya, wewe unanitazama, wewe unaniona. Ninaomba msaada wako jioni ya leo, ninaomba msaada wako jioni ya leo, ninaomba msaada wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nisaidie Bwana Yesu, nisije nikakukana wewe kwa matendo yangu, kwa tabia zangu, kwa mienendo yangu, kwa matunda ninayoyazalisha. Nisaidie Bwana, nisije nikakukana wewe kwa tabia yangu, kwa mwenendo wangu, kwa mwenendo wangu, kwa mawazo, kwa fikra, nisije nikakukataa wewe kwa kinywa changu, kwa nafsi yangu, kwa roho yangu. E Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Ninaomba nguvu zako ziwe pamoja nami, ziwe pamoja nami, ziwe pamoja nami, kwa sababu ninajua hata hapa napita, kwa sababu najua hata hapa navuka, kwa sababu najua hata hapa napita, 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 kwa sababu najua na nina imani na wewe Mungu uliye hai ya kwamba hata hapa ninapita, hata katika hili ninavuka, hata katika hili ninavuka, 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 ninavuka. Mwambie Bwana kwenye hilo ambalo unatamani kuvuka, mwambie Bwana hata hili navuka, mwambie hata hapa napita, mwambie hata hapa napita katika jina la Yesu. Mwambie hata hapa navuka, mwambie hata hapa napita. Hata kama umeangalia kwa jinsi ya kimwili, kwa kweli hauoni njia yoyote, lakini sikia neno la Bwana. Mwambie wewe jaribu, hata hapa napita. Niambie hilo pita, mwambie hata hapa napita, niambie hata hapa navuka, niambie hata hapa navuka, mwambie hata hapa navuka, Ambie hapa napita, ambie hapa napita, ambie hapa napita, mwambie hata hapa napita. Maana hata hiyo unajua ya kwamba mama unapita. Mwambie mama hapa napita. Ninajua wewe baba, hata katika hilo Bwana anapita na wewe, Bwana anavuka na wewe, Bwana anavuka na wewe, Bwana anavuka na wewe. Oh, jiachilie mbele za Bwana. Mwambie Bwana, wewe ukisikia kwenda kwenye madhabahu wewe nenda. Ukisikia kupiga magoti hapo wewe nenda. Mwambie kwenye hili hapa napita. Wewe mwambie tu hapa napita. Na mimi najua ya kwamba Bwana anakuvusha, Bwana anakuvusha, Bwana anakuvusha. Bwana ulimsaidia, ulimsaidia Yesu, ulimsaidia wakati amenyanyuliwa juu kabisa kwenye kinara. Yale mazingira ulisimama pamoja naye. Wako watu wengine wakutana na mazingira magumu, e Bwana, wanakuacha wewe, wanakukana wewe. Jioni ya leo Bwana, na mimi natangaza ya kwamba hata hapo unapita, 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 ya kwamba hata hapo unapita. Yesu hakuangalia mazingira aliyomzingira, hakuangalia mazingira aliyokuwa anapitana nayo, hakuangalia mazingira aliyokuwa anakutana nayo. Alikuwa na Mungu aliye hai ndani yake, naye akasimama naye, akasimama kwa imani, akasimama kwa imani. Yale mazingira yote, oh, Bwana alisimama pamoja naye, alisimama pamoja naye. Mimi sijui upo kwenye mazingira ya namna gani, sijui maisha yako kwenye mazingira ya namna gani, sijui afya yako iko kwenye mazingira ya namna gani, sijui watoto wako kwenye mazingira ya namna gani, lakini mwambie Bwana kwenye haya mazingira, mwambie naomba univushe salama, mwambie naomba univushe salama, mwambie naomba univushe salama, mwambie naomba univushe salama katikati ya hayo mazingira. Mwambie Bwana nivushe salama. Yamkini uko shule, mwambie Bwana nivushe salama. Yamkini familia imekukataa, mwambie Yesu hata kwenye haya mazingira nahitaji kuona navuka. Mwambie nahitaji kuona navuka, hata kama wamekukataa, hata kama wamekuacha. Mwambie Mungu aliye hai, mwambie Mungu aliye hai, mwambie Mungu aliye hai, mwambie Mungu aliye hai. Hata kama saizi unapita kipindi ambacho kwa kweli ni kigumu, oh, sikia neno la Bwana. Oh, mwambie ibilisi ya kwamba hata hapa napita. Mwambie hata hili navuka. Mwambie hata hapa napita. Kama walifikiri hapo huwezi kupita, na yamkini wengine walishaanza kukugeuza, wengine walishaanza kukukamata. Mwambie Bwana hapa navuka. Yamkini kwa ajili ya afya yako, yamkini kwa ajili ya watoto wako. Mwambie Bwana hapa navuka. Mwambie Bwana hapa navuka. Mwambie hapa navuka. Mwambie hapa navuka. Kwenye hayo mazingira mama ulio nayo, mwambie hapa navuka. Mwambie hapa navuka. Mwambie hapa navuka. Mwambie hapa navuka. Katika jina la Yesu. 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 Naachilia nguvu za Bwana ambazo zitakusaidia. Oh, unapopita kwenye mambo mbalimbali, oh, Bwana akutenge na mabaya, akutenge na maovu, akutenge na wabaya, akutenge na waliobeba hila, akutenge na waliobeba uharibifu, akutenge waliobeba mapooza. Nguvu za Bwana kwa ajili ya kusaidia, kwa ajili ya kusaidia, akutenge na hayo mabaya, akutenge na hao waliobeba mabaya. Hata kama kwa nje wanakuchekea, lakini ndani wamebeba mabaya. Unapokuwa mtu wa maombi, maombi inapokuwa tabia yako, inaimarisha ushirika na Bwana. Na ushirika wako na Bwana unapoimarika, unapolitia jina la Bwana, Bwana anaachilia nguvu zake. Na moja kati ya nguvu zake zinakuja kukutenga na wabaya, zinakutenga na uovu. Hata kama ulikuwa umekaa kwa siri, hata kama ulikuwa umewekwa kwa siri, Rabasa Rama Shandorobosa, katika jina la Yesu ninaachilia nguvu zako Bwana, naachilia nguvu zako Bwana. Wako watu wamefuatwa kwa siri, wako watu wamefuatiliwa kwa siri, wako watu hatua zao zinafuatiliwa, wengine wanafuatiliwa kwenye ndoto, wengine wanateswa kwenye ndoto, wengine wamekamatwa kwenye ndoto. Na mimi natangaza jioni ya leo, ninaachilia nguvu za Bwana ili zikutenge nayo mabaya, zikutenge na huo uharibifu. Hao wanaokufuatilia kwenye ndoto, hao wanaopita kwenye ndoto, hao wanaopita kwenye ndoto, hayo mapepo yanayopita kwenye ndoto, huo uzinzi unaopita kwenye ndoto, huo uharibifu unaopita kwenye ndoto, hao ambao wanataka kufisha ushirika wako na Bwana, hayo maroho kazi yake yanataka yafishe ushirika na Bwana. Ninaondoa kwa damu ya Yesu, ninaondoa kwa damu ya Yesu kila maroho mabaya yanayopita kwenye ndoto, yanayopita wakati wa usiku kwa ajili ya kushambulia nafsi yako, kwa ajili ya kushambulia nafsi yako. Kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, ninaita nguvu za Bwana, na hizi nguvu za Bwana tayari kwa ajili ya kukutenga na marafiki wabaya, kwa ajili ya kukutenga na watu wabaya, kwa ajili ya kutenga na kila uovu, kwa ajili ya kutenga na kila uharibifu, kwa ajili ya kutenga na kila uharibifu, na kila mazingira unayopita, acha Bwana ajitambulishe. Na kila mazingira unayokuwepo, acha Bwana ajitambulishe, acha Bwana ajitambulishe, acha Bwana ajitambulishe. Karamashandarabasheke. Endelea, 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 endelea. Endelea, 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 endelea. Endelea, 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 endelea. Mimi sijui unapita mazingira gani, lakini mwambie Bwana, hayo mazingira yasinigeuze, hayo mazingira yasinigeuze. Mwambie nataka ushirika na wewe, mwambie nataka ushirika na wewe. Oh, mtumishi wa Bwana, ushirika na Mungu aliye hai ni kitu muhimu kuliko vitu vyovyote vile. Ushirika wetu na Mungu aliye hai, oh, ni kitu muhimu sana. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mazingira ninayokutana nayo yasinitenge na wewe, yasinitenge na wewe. Mwambie haya mazingira unayokutana nayo, yamkini wengine kuna mazingira wanakutana nayo kwenye kazi zao, kwenye biashara zao, wengine kwenye ofisi zao, wengine mashuleni waliko, wanakumbana na kila ushawishi. Wengine Bwana wapo kwenye mahusiano, Bwana, mazingira yamekuwa magumu kwao, wanataka kukuacha wewe Bwana. Hayo mazingira nataka yawageuze. Jioni ya leo Bwana, ninaomba nguvu zako ili zimsaidie. Hayo mazingira yasimgeuze, hayo mazingira yasigeuze nafsi yake. Ninaongea na hiyo nafsi, naongea na hiyo roho, naongea na hiyo nafsi ya kwamba ipate kurejea, ya kwamba ipate kugeuzwa. Kama kuna chochote kimeshika nafsi yako, kama kuna chochote kimegeuza nafsi yako, nafsi yako na irejee. Kama mazingira yamekuwa magumu yakakamata nafsi yako, alafu nawe ndani ukaanza kukubaliana na hiyo hali, naita nguvu za Bwana ili zishughulike, ili zishughulike huko ndani, ili zishughulike huko ndani, ili zishughulike huko ndani, ili zishughulike huko ndani. Ushirika, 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 ushirika na wewe, ushirika na Baba, ushirika na wewe Baba, ushirika na wewe Baba, ushirika na wewe, ushirika na wewe. Tunapokuwa shirika na wewe, tunapokuwa shirika na wewe, unasimama nasi Bwana, unatembea nasi Bwana. Ninaomba Bwana, mimi sijui anakutana mazingira gani, lakini Bwana ninaomba hizi nguvu zako zimsaidie hata katikati ya hayo mazingira anayokutana nayo, hata katikati Ya mazingira anayokutana nayo katika damu ya Yesu. Nami narejesha nafsi yako, nami narejesha nafsi yako iliyokuwa imekubaliana na hayo mazingira, iliyokuwa imekubaliana na hiyo hali, iliyokuwa imekubaliana na hiyo hali, katika damu ya Yesu. Hayo mazingira uliyopita magumu sana, umefika mahali chini chini, unataka kumwacha Bwana. Kuna sauti ya shetani imekuwa na sauti ya kwamba bora ungenyamaza. Tunainua sauti ya Mungu tena ndani yako ya kwamba bado Mungu yuko pamoja na wewe hata katikati ya hayo mazingira, hata katikati ya hayo mazingira ambayo unayapitia. Yawe, ushirika, ushirika.